Shika mzigo huu. Shika.
Fire, fire! Huu mzigo unatunza huu mzigo. Mzigo, huu mzigo mwacha. Huu mzigo. Mtu akuja ajui una safari gani, una misi zako zipi, kuja tu hapo. Tajua mwenyewe na mzigo wake. Mimi sina shaka. Habari za mzigo si. Whatever. Ndugu yao wenyewe. Jitu la nini kurupuka. Leo machizi, unajua watu machizi. Ona, ni mkuu wa kitambo afu ile professional ya anasema.
Mrembo. Mambo vipi?
Safi.
Wapi unaelekea?
Safari zangu zinakuhusu nini?
Sachina, nataka nikwambie kitu kimoja. Jinsi unavyoonekana na kipindi unaponiona mimi, yani hauendani kabisa na haupendezi. Unajua wewe ni mrembo, alafu ni mzuri pia. Sasa siku zote watu wazuri huwa wanakuwa na tabasamu muda wote. Hata mtu anapomwona asema yes, she is beautiful. Kwa kuna vitu vingine utakuwa uwe mpole. Tambua kitu kimoja. Wewe katika hapa kijiji, kiukweli kwa mimi binafsi, yani wewe kwangu ni mrembo. Yani naomba nipate fursa hata siku hii moja ukajua mimi ni jinsi gani ninavyokupenda wewe.
Kwa hiyo palanta wako. Hivi Kitobo, jiangalie wewe kuanzia juu mpaka chini unafanana na mimi. Niangalie kwanza. Tena nataka nikwambie kitu kimoja. Ukome na ushike adabu yako na adabu ikushike. Kuwatuma watoto wa watu nyumbani kwetu waje kuongea upumbavu na ujinga wako, sawa? Niangalie kwanza. Nitakupeleka wapi wewe? Hivi nikuambie mara ngapi kama sikutaki? Nikuambie mara ngapi kama sikuhitaji? Unataka nikuimbie kitu gani mpaka uje kama sikupendi?
Sachina, naomba nisikilize kitu kimoja. Ni kweli unachokizungumza kikawa sahihi, lakini tambua kitu kimoja. Yule mtu anayekupenda, hebu pokea upendo wake. Mimi kiukweli nakupenda wewe. Najua unipendi, ila ninachokuomba kutoka kwako, mrembo wewe, hebu nipe fursa. Mimi hapa niko tayari. Na hao watoto naozungumza haina shida. Sasa hivi hiyo kazi nitakuwa naifanya mimi mwenyewe. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Kiukweli kabisa nimejitoa kwa ajili ya kupambania penzi langu kwako.
Kitobo, nimekwambiaje? Sitaki usumbufu. Na tena nakwambia hii iwe mwanzo na mwisho kuwatuma watoto nyumbani kwetu kuja kuniambia upumbavu kama sijui Kitobo anakuta, sitaki. Ukome na ushike adabu, adabu ikushike. Na ukiendelea nitamwambia mama yako unaendeleza huo upumbavu wako.
Ngoja sasa.
Niache.
Nisikilize. Sachina, nataka nikwambie jambo moja. Swala la watoto mimi nimekuelewa. Ila kwa sasa hivi mimi mwenyewe binafsi ndo nitalipambania penzi langu mpaka juu ya hatima yake.
Ukome na ushike adabu yako, na ukiendelea nitamfuata mamako, nitamwambia huo ujinga wako. Tena ukome na ukome na adabu ikushike, pumbavu mmoja.
Naam mama. Sema. Sawa. Naomba dakika 5, nipe dakika 5 tu mama yangu, dakika 5 tu, dakika 5 nitakuwa nimekuja. Haya.
Mama. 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 Vipi? Eh? Vipi? Eh? Unasikiaje mama? Basi. Egemea hapa, egemea hapa. Subiri. Jikaze. Jikaze. Kunywa, jitahidi mama, jitahidi. Mama please, kunywa mama yangu tafadhali. Mama kunywa. Mama kwani unakuwa hivyo mama, unanisononesha mwanao. Najitahidi kwa kila hali mama yangu. Kwani unakuwa hivi? Kwani unakuwa mtu wa mawazo mawazo mama yangu? Unanifanya mimi nakuwa napata sonono moyoni. Kitu gani nakupungukia mama yangu? Kitu gani unataka hapa mimi unakosa? Najinyima kwa ajili yako kila kitu mama. Kuvaa yako juu yangu mimi, kula yako juu yangu, ukiumwa ni juu yangu. Kwani unakuwa hivyo mama? Kwa kweli mama unachokifanya unitendee haki mimi mwanao. Kweli unanifanya mimi nakuwa mtu mnyonge na najitahidi kwa kila hali. Sasa au mimi sina thamani, unanitenga mama hivyo kweli? Tafadhali mamangu, acha. Mbona unakuwa hivyo mama?
Babako ameamua kuondoka. Unafikiri utafanya nini?
Yaani mama, mimi nilikuwa nadhani unaongelea nini, kumbe wewe baba. Sasa sikiliza mama yangu, acha kuwa na mawazo hivyo. Mimi sasa hivi, mimi kwako ndo kila kitu hapa duniani. Kula yako juu yangu, vaa yako juu yangu, umeumwa juu yangu. Kitu gani unakosa mama yangu? Najitahidi kama mama, kama mwanao wa pekee, au mimi sina thamani? Niambie basi kama mwenye thamani ni baba tu, mimi nijue kwamba mimi ninachojitahidi hapa hakina umuhimu. Mimi najitahidi kwa kila hali mama yangu, wewe ufurahi, nini? Lakini wewe unamwaza mtu alishaondoka. Kwanza hata akiondoka, mwache aondoke. Kashaondoka ya kwake yamepita. Sasa hivi mimi ndo nachukua majukumu yake mama. Acha kuwa na mawazo hivyo, unanitia sonono, najiona kama mimi kwako sina thamani mamangu. Tafadhali mama, acha hivyo mama.
Mwanangu, najua ila kuna vitu vingi babako anastahili kuvifanya.
Kweli
Huwezi.
ma, kilichopo kiliwe, kilichopo kiliwe. Huyo kashaondoka, kaondoka na zake. Hapa hata ukimwongelea isaidi mama, mimi ndo niliopo. Mimi nimeshachukua majukumu, mimi nishakuwa kidume, nimeshakuwa jembe. Majukumu kama mwanaume kwenye familia nitayabeba mimi. Kula yako nitabeba mimi, vaa yako, unataka kitu gani nisikufanyie? Kitu kila kitu mwana mama mimi nakufanyia. Acha hivyo mama yangu, unajua unanitia sonono, najiona kama sina thamani kwako. Basi mwenye thamani ni baba tu, nijue basi mimi nahangaika, lakini sio kitu kizuri. Mimi unanifanya nitia sonono. Nakuomba pindi unapokuwa kwenye hali kama ya machozi mama, tafadhali niambie basi. Cheka basi na tabasamu lako. Cheka basi, Cheka mai. Cheka mai. Mama cheka. Ukiwa hivyo na mimi nasikia furaha mama. Nafurahi kila siku na tabasamu lako mama. Asante mama. Futa machozi basi. Naona machozi. Futa machozi. Futa. Futa.
Basi unasema.
Mwanangu ule mzigo vipi?
Wewe vipi kichango mzigo?
Sasa mazingira ajabu mwanangu wewe upiga mapanga panga mwanangu katika miguu ya mwanangu yote mazingira ajabu unajua wewe.
Kama unataka kunikata kama kusudia kuja kumchapa nikate.
Ah, ule mzigo vipi sasa?
Mzigo gani ulionipa? Mzigo au maniga mzigo au maniga mzigo au unataka lawama?
Au sio mwanangu?
Umenipa mzigo wewe.
Naona unajibu shombo au sio? Eh? Au askari wangu ufunga miti kwa akili mwanangu.
Asu.
Umesikia?
Wewe vipi kichangu? Wewe kichangu vipi wewe kichangu wewe?
Wewe unataka mapanga unajua mwanangu wewe.
Uchizi. Wewe umenipa mzigo mimi.
Kwa mwanangu baada ya kuchukua mzigo ile
Sasa unataka kunielewesha vizuri, wala wewe mzigo wangu vipi?
mzigo uko wapi sasa ule mzigo ule?
Asubuhi unanidunda tu.
Hapo
Oya, unajua mwanangu, unajua?
mazingira ajabu unajua mwanangu wewe.
Unajua, niwe.
Ule mzigo uko wapi sasa?
Niwe baba. Niwe wewe vipi?
Jiangalie sasa mwanangu, jiangalie.
Mtu unampa mtu mwenyewe unamgia mtu mzigo, mtu kalewa. Sasa umenipa mimi, umempa pombe. Sasa mtu unamgiaje mtu mzigo, mtu kalewa hapo unakuja kumdai kama hivyo.
Ah, au sio mwanangu? Sema ujiangalie pia katakata miguu yote mwanangu, ujiangalie juu mwanangu wewe. Sasa mazingira ajabu.
Dai.
Ni baridi.
Baridi mimi natembea kwa mzigo kesho, kesho mapema tu kuchukua mzigo wangu.
Mimi nitaucheki huo mzigo wako, nitaucheki.
Mapema tu kesho.
Lakini basi kama unanigea mzigo, sio unanipa mzigo mimi nimeelewa. Nivizie basi mapema sijakula mtungi, nigie mzigo wako unakuja sasa.
Au sio?
Unanichanganya bwana, unakuja.
Unajua zingine sasa sikia ngwambie, sikia ngoelekeze sasa.
Unakuja kwangu unadunda.
Mimi kesho natokea hapa. Kesho natokea. Toa shingo mwanangu hiyo ujue. Ichukulie hivyo hivyo mwanangu. Ichukulie hivyo hivyo.
Ai. Ingine sijui nikikoja mimi jitu na romba. Na wewe mchezo kuja kwangu asubuhi hapa ukome. Mimi nakumaidi sema kaniburuza ujue. Jirani kwangu mimi na
Shoga zangu, kuna kitu kina nyuma ndani ya moyo wangu. Kuna mtu simpendi. Unajua simpendi? Hivi kuna so hivi kuna wanaume wengine hawajui kukataliwa.
Ndio yule
Huyo Kitobo simpendi hata kumuona, ananifatafata hatari.
Shoga yangu tena kama yule king'ang'anizi.
Watu na bahati zao. Kwa hiyo mkipendwa mnaona kero.
Naona mapema kumekucha nini eh? Fika nini? Ushapendeza hapo tena unakaa uangalie nani kapita, nani nini jioni mako akirudi tena nizisha nataka kile kijola kile sijui nataka nini nini.
Isiko nimeingia Masai.
Kwani wewe vipi? Umeitwa hapa mbona unatupigia mikelele?
Lakini hivi ndio safi hivi. Yaani kama hivi fresh napendeza hivi hapo. Lakini sio kama wanawake wa sasa.
Pita na zako.
Wanawake wa sasa hivi unakuta mtu mtandaoni akamfuata mwenzio. Umechukulia sijui mume wangu, sijui nini. Wengine wao kazi yao kujificha tu, wanaogopa kinamua. Madeni ndani.
Hakuna hata anayedaiwa hapa basi.
Sasa abora mwanangu, Mwafribeti njoo kwanza unisaidie hii mada. Mwanamke aishi labadeni. Unakita
Kwenda huko.
kama nini
Shoga ndakuni njoeni kidogo.
wanawake mnakaa mijicho mikubwa kama
Kwenda huko na
ni mwanamke unasema kimbia madeni mwanamke wa mjini.
Kama ameelewa
Kwenda huko.
Shauri yako mwili kama mpanda waka.
Miguu ile kama chelewa za nyama za
Mrembo wewe. Mambo vipi?
Safi.
Mzima kabisa.
Mzima.
Kwanza nafurahi kukutana na wewe hapa. Pia usinione kama nakukera.